Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina wale wasionifahamu, naitwa John Ngao Pallangyo, ambaye nina kampuni ya utalii, na siku za nyuma nilifilisika kwenye kampuni yangu ya utalii, nikawa na madeni mengi zaidi ya milioni 100 nadaiwa, na katika yale madeni wakati huo nilikuwa bado mjini, nilikuwa sina nyumba, nilikuwa na nyumba ya kupanga. Kwa hivyo nikawa nimeuza yale magari yote ili kulipa yale madeni, lakini hayakutosha, nilikuwa na magari matatu. Baada ya hapo nikawa natafuta msaada. Nilikutana na watu mbalimbali, hata maaskari ambao walikuwa wakinisaidia kwenye zile kesi au walikuwa wanasikiliza kesi zangu. Wengine walikuwa wananiuliza, ni kweli huyu mtu anakudai milioni 15? Nasema ni kweli afande. Ananiambia kuna mahali popote mliandikiana? Namwambia hapana afande, tulikuwa tunaaminiana tu. Anaweka kalamu chini mara moja, anaona hapa kuna dili, anasema sasa si umrushe. Namwambia hapana afande, ni jasho lake na ni kweli alinikopesha. Kwa hiyo ni vile Mungu hajanifungulia milango, nikipata fedha nitamlipa. Wengine waliniambia kuna mahali nitakupeleka ambapo huyu bwana hatakusahau kabisa, hata kaa kudai siku nyingine. We nipe shilingi 800,000 tu. Nikamwambia hiyo 800,000 nitampa yeye ipunguze deni, niendelee kumsubiri Mungu akinifungulia mlango nimalize hayo madeni. Kwa hivyo nilikutana na washauri mbalimbali wakiangalia namna ya kunisaidia kwa njia ambazo sio sahihi. Lakini mimi nilikuwa namhitaji Yesu aniweze kunifungua katika hilo ili niweze kuachana na yale madeni ya watu na kuwalipa. Ndipo siku moja kukawa kuna rafiki yangu ambaye tulizaliwa wote kijijini, akanipa ushuhuda wa Baba Askofu Elibariki Sumbe kwamba anaombea watu wenye magonjwa na wenye mateso na wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo na wewe ukimpata huyo, haya matatizo yako yataisha Ngao. Kwa hiyo nikawa nimeanza safari ya kumtafuta Baba Askofu. Kwa neema ya Mungu siku moja nikampata, akaniombea. Alipomaliza kuniombea akanibariki, akaniambia, ndugu Ngao, sasa wewe nenda, Mungu amekupa kibali hicho, utaona tu mwenyewe, wewe nenda, Mungu amekupa kibali, amekubariki, haya yote yatakwisha. Ndivyo nilivyoondoka. Wakati huo nilikuwa nazima simu, maana hata mwenye nyumba ananidai kodi yake na sina jibu la kumpa. Akiona simu yangu haipatikani, anampigia mke wangu, anamuuliza, huyo mume wako ananizimia simu, anafahamu bei ya tofali huyo, mwambie alipe fedha zangu. Sasa baada ya hapo Mungu, baada ya kuombewa, Mungu alikuja kunisaidia, nikajenga nyumba, nikajua bei ya tofali, nikaishi nyumbani kwangu vizuri. Kwa hivyo ukafika wakati sasa corona ilivyoanza, ikawa sasa nimekuwa na hofu na mashaka kwamba mimi biashara yangu ni utalii, sina shamba ya kulima hata niweze kuvuna mazao ya biashara, na nina watoto 7 wako shuleni, hizi shule za English medium. Nikawa sina namna, na ndio corona imeanza na wageni wameingiwa na hofu, hakuna mgeni anayeanza kusafiri. Lakini kwa neema ya Mungu Baba akapewa ujumbe wa corona, akahubiri, na sisi tulikuwepo kwenye ile semina na tukatubu kwa ajili ya ule mlango uliofunguliwa. Baada ya hapo nikaanza kupata wazungu wengi wanaokuja nchini,
Mpe Yesu makofi yenye nguvu kabisa.
na wakawa wanataka mimi ndio niende nao niwaendeshe. Kwa hiyo nikiwa safari ya siku 5 wananiuliza, John, when are you available? Unapatikana lini? Kwa hiyo nahesabu vidole, tarehe fulani na booking, tarehe fulani na booking. Kama nina nafasi siku 4 au 5 hapo katikati, nikiwaambia tarehe hii ndio nina nafasi ndani ya mwezi huu, tarehe hii ndio nina nafasi labda ya siku 4, wananiambia please don't take any other booking, reserve that for us, usichukue booking nyingine yoyote. Mungu akanisaidia sana, nikawa niko busy. Mimi naishi Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Tarangire, naendesha tu. Na wakati ule, wakati wa high season, kununua gari la utalii bado ni sio kazi rahisi. Lakini wakati wa corona Mungu aliniwezesha kununua magari mawili na nyumba mbili kipindi hicho cha corona. Lakini kuanzia nikutane na baba alivyoniombea mpaka siku ya leo ninavyoongea hapa, wakati nilikuwa sina hata kodi ya nyumba, nimeweza kujenga nyumba 4, na hiyo mojawapo ni ya ghorofa, ndio naendelea sasa hivi.
Wow.
Kwa hiyo ushuhuda wangu ndio huo wapendwa, kwamba tukimbilie kwa Yesu, anaweza kutusaidia. Hii madhabahu iko hai, hii madhabahu inajibu kwa moto.
Mimi ningelipotea kabisa, kwa sababu hata wakuu wa polisi walinishauri nipotee, nihame mji, kwa sababu ndio njia waliona sahihi, nikimbie, kwa sababu kila mtu ananidai. Nikawaambia hapana afande, riziki yangu iko hapa hapa na kulipa watu hawa iko hapa hapa. Leo hii wakiniona wananisalimia, wananipa mkono, wanajua kweli Mungu amenisaidia.
Kupitia ushuhuda huu, kila mtu aliyezuiliwa kwa njia ya madeni, njia yako inafunguka leo katika jina la Yesu. Maana kazi kubwa ya maajenti huwa wanazuia njia za watu. Wanawanenea, wewe unakutana nao, unasalimiana mpaka hata mikono yako, unawapa moyo wako. Lakini wao wananena tu, wananena tu. Wanaweza kunena hata wiki, mwezi, miezi. Saa hiyo roho ikijiumba, ikafunga. Ndio maana watu wasema nina mikosi gani? Maana tayari ilishanenwa. Natamka kutoka sasa. Ndugu huyu alipita mahali pagumu. Kitu cha kuhadithiwa ni kizuri sana, huwa kina ladha yake. Lakini wewe unayepita, ndipo Mungu akaniambia jinsi ambayo alifungwa na watumishi ambao waliacha njia. Kuna watu wengine mmefungwa na watumishi walioacha njia. Wameacha njia, wanatumia maandiko, lakini wanafunga nafsi za watu kama sehemu ya kuwakamata ili wao wawe matajiri.
Capture your souls and they use it for them to be rich.
Na wanawaachia madeni.
And they release debts over you.
Na wakishaona wamekufilisi hawakutaki tena.
And when they see you're bankrupt, they don't want you anymore.
Wanawatafuta wale wenye kitu.
They seek for the ones that have They give prophets to them.
Ndio wanawatolea na unabii. Ndio wanajifanya kwamba Mungu anasema nao.
They act as if God is talking to them.
Na unapokubaliana nao, wanakamata nafsi yako maana umepatana nao.
And as they were willing with them, they capture your soul because you agree with them.
Nasema kila mtu aliyeachiliwa madeni
I say everyone that have been released the spirit of debt,
na kila mtu aliyekutana na watumishi feki,
and whoever have encounter with the fake servants,
Mungu anafungua huo mlango, anaharibu hizo njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
God is opening your ways. He is destroying those ways. In the name of Jesus Christ, the living God.
Na kila mtu aliyekuwinda nafsi yako
And whoever have been trapping your soul for a long time, from this moment, you're going to know the person.
kwa muda mrefu, kutoka sasa utamjua waziwazi. Kuna watu walidanganywa,
There are some people that were deceived
lakini kwa maneno matamu,
by kind words,
lakini walikuwa wanachunguza njia zako,
but they were detecting your ways.
wakakughilibu, wakakughilibu njia zako
They deceived you. They deceived your ways.
na kutenga na hao watu katika jina la Yesu, na kutenga na hizo roho katika jina la Yesu.
I separate you away from those people in Jesus' name. I separate you with those spirits in Jesus' name.
Baba, watoe watoto wako katika madeni waliokamatwa kwenye ulimwengu wa roho,
Father, take your children out of debts that have captured them in the spiritual realm.
na yale maneno walionenewa
And those words that were uttered,
na yafuta kutoka sasa.
I delete it from this moment.
Hayo mafundo waliofungwa ili wabaki na hiyo shida, nafungua hayo mafundo na kuyateketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo,
And those binds that were bound, for them to remain in that problem, I open those chains and I burn them with a fire in Jesus' name.
na kufungua uwe huru
I set you free and be free.
na ukabarikiwe katika jina la Yesu.
And go and be blessed in Jesus' name.
Kila aliyekulaani, laana hiyo irudi kwake.
Whoever cursed you, the curse is going back to them.
Kila aliyekutamkia mabaya, mabaya yarudi kwao, na kufungua kwa jina la Yesu, na kutamkia baraka, baraka za Ibrahim, baraka za Yusufu, baraka za Yakobo, baraka za Israeli, na kufungulia hizo baraka
Whoever cursed with your bad words, and the evil words is going back to them. I set you free in Jesus' name. I declare blessings over you. The blessings of Abraham, the blessings of Joseph, the blessings of Jacob, the blessings of Israel. I open those blessings for you
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
in the mighty name of Jesus Christ, the living God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.